Karibu tena katika taarifa zetu. Taarifa za hivi punde ni kwamba kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga amesema maneno haya: "We are currently assembling more evidence which we will shortly present to the International Criminal Court ICC with an appeal to open a file on state sanction police atrocities in Kenya. Firearms should never be used to disperse protesters, but police are doing it there, are doing it here." Hayo ni maneno ya kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga akikashifu serikali pamoja na askari ambao walikuwa wanatumia nguvu wakati waandamanaji wanatetea haki zao. Na hii inaonyesha kwamba Kenya ama viongozi ambao walihusika katika kuchangia kuharibika kwa wananchi, mali zao pamoja na mauaji ambayo yalifanywa na askari kwa kutumia live bullet, huenda wakashtakiwa katika koti kuu ya ICC. Hivi basi ni kwamba mambo haya yanatokea na watu wajihadhari, wa Kenya ambao askari ambao walihusika katika matukio haya basi wajisalimishe mapema, kwa sababu ili jambo hili litaenda kuwa ni evidence kubwa, kwa sababu familia ambazo zimekuwa zikipata majeraha na maumivu mioyoni kwa sababu ya kupoteza wapendwa wao, basi huenda wakapata taabu, kwa sababu kesi zao zitapelekwa katika mahakama kuu ya International, yani ICC, ambapo hapo ndio watashtakiwa. Na hii inaonyesha kwamba unapotumia nguvu kwa mwanadamu, kifaa kama bunduki si kitu cha kutumia kwa mwanadamu. Elewa kwamba kuna leo na kesho.